Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Utaratibu wetu ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana simulizi, wana visa, wana mikasa ambayo kwa namna moja au nyingine pengine wewe hujawahi kukutana nayo. Kwa hiyo wanatuelezea tuweze kujifunza na kufahamu watu wanapitia nini na kuna vitu gani vingine ambavyo waga pengine vimejificha au viko wazi ila wewe tu pengine hukuwahi kuvisikia. Nimesafiri, niko Tanga na hii sehemu inaitwa ni wilaya Handeni. Kwa ile eneo silijui sana, kwa niko na kaka hapa ambaye atatuelezea hapa panaitwaje, alafu tutazungumza naye mambo mengi kuhusiana na namna yale vitu vyake alivyovipitia na kuna vitu vikubwa zaidi ambavyo alivipitia ambavyo sio vya kawaida. Kwa niko naye hapa na tunazungumza naye. Kaka, habari yako?
Salama, habari yako?
Safi, kwema.
Salama.
Handeni ni kubwa sana, nimeambiwa tu huku ni Handeni, lakini hichi kijiji sijui kinaitwaje.
Hiki kinaitwa Kwa Maraho, mtaa wa Kwa Maraho, kata Malezi. Handeni Tanga.
Sawa. Sasa wakati nimefika, kuna namna ambavyo nimekutana na wewe, kuna taarifa sehemu nilipata kwamba kuna wewe niliambiwa kuna baadhi ya vitu ambavyo tumekuja hapo tukaongea kidogo off mic na kamera pia. Kuna vitu uliniambia, sasa hivi vitu vimenivutia ambavyo natamani pia watu wengine waweze kujua ulikutana na nini sana, maana uliniambia ni vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwanza kabisa wewe ni mtu wa mambo ya asili, ulipataje huo uwezo wa kufanya hivyo vitu?
Mimi vitu hivi sisi ni asili ya kwetu, na vitu hivi mimi nilikuwa sinavyo, lakini ni kwamba nilioteshwa hivi vitu. Kwa hiyo utaalamu huu au uganga huu nilioteshwa, nilivyooteshwa niliambiwa ni kwamba nipewe na mjomba wangu ambaye ndo alikuwa navyo.
Yeye alikuwa mganga.
Yeye alikuwa mganga. Naye pia alifanya kurithi kutoka kwa mababu zetu. Ndio.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Mwaka siwezi kukumbuka zaidi, lakini nafikiri ni mwaka 1995, 96. Ndio.
Utaratibu ni kwa mtu kama kwa mfano kama wewe, si alikuwa navyo mjomba, ikabidi upate wewe. Ina maana wewe pia utakuja umpe mtu mwingine?
Atakapokuwa ametokea. Yaani utaratibu ni kwamba mpaka vitakavyo muhitaji yeye. Kama vitakuwa, maana familia ni kubwa. Lakini sasa kama vitakuwa vimekuhitaji wewe basi vitakutokea wewe. Na ni kwamba ni mtu anakuwa unafanya shughuli zako nyingine basi vinakutokea, na ukiendelea na shughuli zake zile nyingine zinakwama, ni kwamba huwezi ukazifanya mpaka uchukue huo uganga.
Hivyo vitu ambavyo vinakuwa vinakutokea ni watu au ni nini ambavyo vinakuzuia usifanye hiki ufanye hiki?
Kuna kwamba kuna marohani yanaweza akakutokea au wanasema yani kuna vitu ambavyo vinakufanya unaweza kuwa ukaumwa, lakini utakapokwenda hospitali ni kwamba ugonjwa hauonekani. Kwa hiyo sasa katika mambo ya asili sasa ikiangaliwa kwamba inaonekana kwamba ukabidhiwe ule uganga. Kwa hiyo utakapokuwa umekabidhiwa basi hata kuumwa unakuwa huumwi tena. Ndio.
Au anakuwa ni majini au ni mizimu?
Kuna majini, kuna mizimu.
Kwako wewe ni ipi?
Mimi ni mizimu kwa sababu sijakuwa na yale majini ya kupandisha. Kwa sababu mimi nilifanya kuoteshwa. Ndio.
Ukikataa inakuwaje?
Au ukikataa ndio hivyo kwamba shughuli zako zote, kama ulikuwa unafanya biashara, kama unafanya kilimo, unashangaa wewe ni kwamba mambo yanakuwa ni magumu. Na kila siku basi utaletewa zile njozi kwamba inatakiwa ushike hiki ili uweze kuwasaidia watu. Ndio.
Wewe wakati njozi zile zinakutokea, mtu ambaye kwanza kwa ni njozi huko alikuja mtu akakwambia natakiwa hivi au ni sauti au ni nini?
Yaani inakuja sauti. Huoni mtu lakini ni kwamba unapewa taarifa. Kama vile unaona mtu lakini ni kwamba huwezi kuelezea. Ndio.
Kwako ilitokea mara ngapi mpaka ukaamini sasa kweli mimi natakiwa kufanya hichi kitu?
Ilitokea kama mara tatu. Na ni kwamba nilikuwa ni mtu nafanya shughuli zangu za kibiashara, lakini biashara zilikwama. Ndio.
Ukaamini sasa kumbe natakiwa nifanye hichi kitu.
Kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa ukiwaelezea wazee, basi kuna jinsi ambavyo ilitokea sasa. Kwamba kupewa yani unaweza kupewa vitu kama vya kutibia, wakakupa wazee kama labda dawa wakakupa chukua, lakini bado wakati ule unakuwa hujavipata. Yaani kuna vitu vinatokea tokea hadi inafikia hapo.
Wakati umeniambia mjomba ndo alitakiwa akupe hivyo vitu, si ndio? Alikupaje? Alikupa tu hivi bana, chukua hivi, au nenda sehemu fulani utakuta kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Ilikuwaje? Alikupaje hadi wewe ukavichukua sasa na vikaanza kufanya kazi kwako?
Mjomba yeye alikuwa navyo, na alivyokuwa navyo yeye nilivyomuelezea jinsi ambavyo nakutana na hiyo hali, basi mjomba akaniambia kwamba basi hakuna shida, mimi nitakupa. Lakini kunipa kwake hakunipa kipindi hicho, ilichukua kama takriban miaka 5, kwa sababu mjomba alikuwa ni mtu yeye wa kuitwa sehemu mbalimbali kwenda kufanya tiba. Kwa hiyo tukawa miaka 5 tukawa tumepotezana naye. Kwa hiyo alikuja mwenyewe siku moja, alikuja mwenyewe na kuniambia kwamba nimekuletea uganga wako. Na miujiza kama iliyotokea ni kwamba mama yangu alinipa kibuyu ambacho ni kwamba hakina dawa. Kile kibuyu alinipa akaniambia chukua hiki kibuyu. Alivyonipa kile kibuyu basi mimi nikaweka nikaondoka nacho, kwa sababu nilikuwa si hapa ni nyumbani, lakini nilikuwa sikai hapa nyumbani. Nilikuwa nipo sehemu za mijini. Kwa hiyo nilivyokuja huko kulikuwa kuna kipindi cha msiba wa mamangu mdogo. Kwa hiyo nilivyokuwa nimekuja, mamangu alivuta kibuyu na kunipa. Alivyonipa mimi nikaweka kwenye begi nikaondoka nacho. Kwa hiyo nilivyoondoka nacho, yule mjomba naye alikuwa hayupo karibia, maana mkipotezana naye anakwenda mikoa mbalimbali. Sasa siku hiyo mjomba tu akatokea tu kwangu, alinifuata mjini huko. Alivyokuja akaniambia, mjomba, nimekuletea ule uganga wako, lakini tutaweka kwenye nini? Kwenye chupa au nini?
Huo uganga.
Huo uganga. Nikamwambia ngoja, kuna dada yako alinipa kibuyu. Kwa hiyo kumpa kile kibuyu, ambao kibuyu kile ndo nilioteshwa. Yaani nilioteshwa kile kibuyu na mamangu akanipa kibuyu kile kile.
Kile kile.
Kile kile. Na kibuyu hicho naye mamangu alikitoa kwenye dari. Sisi huku huwa tunaweka mahindi juu ya dari. Kuna nyumba hizi za miti tunatengeneza dari, kwa hiyo yale mahindi yanakaa juu. Kwa hiyo mjomba wangu kumbe mwingine sio yule mwenye ule uganga, mjomba mwingine akawa yeye alivyovuna basi na vile vibuyu akavirushia kule juu ya dari ambako kwenye mahindi. Sasa siku ambayo tunaondoka sana kwenda mjini, kipindi hicho kulikuwa hakuna bodaboda. Ni baiskeli, kwamba na huku kulikuwa lazima utoke na baiskeli jioni ukalalie Handeni mjini ndio upande gari za kwenda mikoa mingine. Sasa nilivyokuwa jioni nataka kuondoka na baiskeli kwenda kulalia mjini Chanika, mamangu alikuwa amekaa kwenye, yani pale kwenye baraza ya nyumba ya mjomba wangu. Basi mamangu aliingiza mkono tu, manake si miti yani ile dari ni la miti ambayo sio kwamba imekandikwa. Aliingiza mkono pale, kumbe aliona kibuyu akakivuta. Alivyokivuta akanipa. Alivyonipa kile kibuyu, mimi nikakichukua nikakiweka kwenye begi.
Alikuambia maneno yote?
Hakuniambia maneno yote. Yeye alinipa tu akaniambia chukua hiki kibuyu. Kwa hiyo mimi nikakichukua, nikiomba ni kibuyu hakina dawa ambacho bado hakijafanyiwa kazi. Yeye akanipa, alivyonipa nikakiweka kwenye begi, nikaondoka, nikaenda kulalia mjini, nikapanda gari asubuhi nikaondoka. Kwa hiyo iliisha takriban kama miezi 5.
Yule mjomba akaja kwangu mjini. Alivyokuja mjini, alivyokuja akaniambia, mjomba, nimekuja nimekuletea uganga wako. Nikamwambia sawa. Akaniambia lakini sasa hakuna kibuyu. Sasa hiyo hapo si alilala, kwa hiyo asubuhi ndio ananielezea. Hakuna kibuyu nitakuwekea kwenye nini huu uganga, kwenye hizi dawa, kwenye chupa. Nikamwambia ngoja, kuna dada yako kuna kibuyu alinipa kule, hebu ngoja tukione. Nilivyompa ndio kile kile
Kikawa chenyewe.
kikawa chenyewe, kwa sababu kuna dawa yani kila dawa inakaa kibuyu chake cha aina yake. Kwa hiyo kile mimi nilichooteshwa ndio kile kile alichonipa mamangu. Na yeye nilivyomtolea mjomba kile kibuyu akasema ndio hiki. Basi akakitengeneza akaniwekea dawa. Alivyoniwekea dawa tukawa tayari, alivyoniwekea dawa tayari watu wakaanza kuja ili niweze kuwatibu.
Na
Na mjomba wangu mara ya kwanza alinichukua tukaenda Dar es Salaam. Tulivyokwenda Dar es Salaam tulipata safari ya kwenda Nzega, Tabora, Nzega. Kwa hiyo pale tulikaa takribani kama mwezi mmoja. Tukarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo toka nilivyotoka nyumbani na mjomba tulivyozunguka tulichukua takribani ya miezi 3. Kwa hiyo nilivyorudi mimi kama mimi, basi tayari nilikarudi pale. Kwa hiyo nikawa nimerudi kule mjini, nikarudi huku nyumbani. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani, basi masuala ya dawa yakaanza. Kwa hiyo nikawa natibu. Kwa hiyo tukawa tunatibu mara na mjomba, tunakwenda hivi tunakwenda hivi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mjomba toka anipe uonga tulikaa naye miaka 4.
Miaka 4.
Miaka 4 na Mwenyezi Mungu akamchukua. Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Kwa hiyo sasa ule uganga ikabidi, na cha ajabu ni kwamba kila siku alikuwa akisema kwamba huu uganga ni wa kwako kwa sababu hakuna mwingine ulomtokea. Kwa hiyo wewe angalia, cha ajabu Mwenyezi Mungu tena alimleta kule kwangu mjini, na kipindi alivyokuja akafia kule kule kwangu.
Kule kule kwako.
Kwa hiyo umri wake ni kwamba alivyokuja kama alivyokuwa anasema uganga ni wa kwangu. Mwenyezi Mungu faradhi ya mauti alikuja alipatia kwangu. Yaani kwangu alikuja kule akaanza kuumwa tu akafariki. Kwa hiyo uganga akauacha kwangu. Kwa hiyo tukawa tumemleta huku baada ya 40 tulivyomaliza. Asili ya huku kwetu mtu akishakufa na uganga ikifika siku ya 40 ukishamaliza, basi ule uganga unatolewa, watu tunakaa ukoo mzima. Alafu kuna jinsi ambavyo inafanyika ya kumkabidhi tena mtu mwingine.
Jinsi hiyo ni jinsi gani?
Kuna kuwa yani watu wachinjaga kuku. Wakichinja kuku basi itakayemwangukia, hata kama utakuwa ni msomi, utakuwa unafanya kazi gani, ni kwamba ikikuangukia tayari wewe ndio utauchukua.
Huku akamwangukia nani?
Hakumwangukia mtu kwa sababu tayari mimi hatujaifanya ile, kwa sababu tayari alishazungumza kwamba ule uganga hakuna mtu uliomtokea, kwa hiyo ule uganga ni wa kwangu.
Kabla tujaendelea na matukio ambayo uliwahi kuyafanya wewe mwenyewe na mengine yakakutokea ambayo yalikuwa ya kutisha, kwenye wakati vitu vinakutokea wewe kwamba unatakiwa upewe huo utaalamu, manake mjomba sasa inabidi aachane na hivyo vitu. Sababu sana inakuwaga nini kuachana na huyu mtu ampe mtu mwingine?
Mjomba haachani navyo. Haachani navyo. Hata akinipa haachani navyo. Yaani mimi ananigaia. Yaani yeye ataendelea na mimi ninaendelea. Ni sio kwamba akinipa yeye anaachana nao. Hapana.
Kwa vitu ambavyo ulipewa bado unavyo.
Bado ninavyo.
Ikitokea siku tu umeamka asubuhi bana, hivi vitu mimi sivitaki, nachukua kiberiti naweka mafuta hapo nawasha. Ukifanya hivyo nini kinatokea?
Hairuhusiwi.
Kinachotokea ni nini ukifanya hivyo?
Siwezi kujua kinatokea nini, lakini siwezi kuwa na mawazo hayo. Ni afadhali kwamba labda uite familia, uite ukoo, maana sio familia, ukoo. Alafu uzungumze kwamba jamani, mimi hivi vitu kama itawezekana basi aifanyike mila akabidhiwe mtu mwingine.
Sawa, sasa tuingie sasa kwenye wakati ukiwa unafanya hizo taratibu, kuna muda uliniambia kuna sehemu ulienda kufanya tiba ambako ilikuwa ni Geita, na kule ukakutana na vitu kidogo sio vya kawaida, ukakutana sijui kuna mtu ambaye alikuita, ambaye yule mtu anafuga nyoka wake mkubwa sana, ambaye si ndio huwa anamletea sijui madini sijui nini. Ulinielezea kifupi sana pale. Hebu tuanzie mwanzo wa safari kwanza, ilikuwaje?
Nilitoka huku nikaenda Mwanza.
Ambako taarifa uliipataje? Yaani nani alikuhitaji?
Mimi nilikwenda, kuna mtu ambaye alinihitaji kwa ajili ya tiba zake Mwanza. Kwa nilivyofika
Mwanza sehemu gani?
Mwanza Nyakato. Nyakato. Nilipofika Mwanza nikamfanyia tiba yule mtu kwa sababu alikuwa na matatizo yake ya mwili na alikwenda katika hospitali, lakini bado maradhi yakawa hayaonekani. Lakini nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilimtibu na alipona.
Yeye alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa mwili wote ni kwamba ulikuwa unamuuma na hawezi kufanya kazi. Lakini nilimpa dawa na akapona. Na akawa anaendelea na kazi zake mpaka leo.
Yes.
Kwa hiyo pale nilivyokuwa pale nikapata simu, kuna mtu alikuja pale, alikuwa ananihitaji kwenda Geita. Kwa hiyo tuliondoka naye tukavuka katika kivuko hicho, nafikiri wanaita kama Kamwanga, kitu kama hicho, maana wao wanasema ni kivuko cha mzungu, maana kuna kivuko cha serikali na kivuko kingine wenyewe wanaita, wanasema kwa mzungu. Sasa tulivuka pale. Tulivuka pale tukavuka tukaenda Geita. Tulipofika Geita, yule bwana naye alikuwa na matatizo yake. Nilipofika pale nikamshughulikia. Nilifikia kuna guest moja ambayo ndio alinifikishia, lakini siwezi kufahamu ni ilikuwa inaitwaje. Tulivyofika pale nikamshughulikia matatizo yake, nilipomshughulikia akaja bwana mmoja akasema ni rafiki yake na ana matatizo yake. Yule bwana akasema anakaa Sengerema. Kwa hiyo tukatoka Geita tukarudi Sengerema kwa sababu Geita ni mbele, Sengerema ni nyuma. Tulivyokuja Sengerema, yule bwana alinileta, alinichukua na gari. Tukaenda mpaka kwake. Tulipofika kwake, tulioingia pale kwake, yule bwana alivyonifikisha tu pale tukamkuta mke wake. Yule bwana mke akamwambia basi sasa wewe nenda kaendelee na majukumu mengine. Alivyokuwa yani, lakini sio pale, ni kwamba akaondoka na gari, nafikiri watakuwa kuna miradi yao mingine. Tulipofika pale, ya ambayo unajua hiki ni kisa ambacho katika kutibu kwangu ni kwamba sijawahi kukutana nacho. Ndio maana yeye ndo mara ya kwanza.
Ilikuwa ndo mara ya kwanza.
Kwa sababu kwa mtu ambaye tulipofika pale yule mama mwanamke akanikaribisha pale, tukakaa katika ndo corridor, ndo sebuleni sijui pale kwenye masofa. Tukawa tumekaa pale. Akaniambia, mimi bana nimekuita mtaalam, lakini kukuita kwangu nimepoteza nyoka wangu, na nyoka huyo ni mkubwa sana. Lakini sikushtuka sana kwa sababu unajua watu wa kanda ya ziwa wao mambo ya nyoka wawe sio shida. Napoteza nyoka mkubwa sana na nyoka huyo ni mkubwa sana. Kwa hiyo nataka niangalie kwamba yupo au hayupo. Yaani kwamba nijue kwamba huyu nyoka atakuwepo au hayupo. Basi
Alikuwa na mfugo wa nyoka.
Kwa maana hiyo anaweza kuwa anamfuga, lakini yeye kasema kwamba yule nyoka hakai pale. Yule nyoka yani itakuwa nafikiri atakuwa yule nyoka ni wa mizimu. Kwa sababu nyoka mwenyewe ni kwamba ye hakai hapo. Kwa sababu anasema hakai hapo. Lakini akaniambia kwamba lakini pale yeye pia ana nyoka wawili hapo kwake.
Hapo.
Lakini au sio wakubwa kama huyo. Aha. Sasa kwa hiyo tufanyeje? Basi tulivyokuwa tuna kwa hiyo anataka kwamba yule nyoka amuone kwamba yupo au hayupo. Basi tukamwambia basi ngoja tufanye ili tuone kwamba atakuwa yupo au hayupo. Kwa sababu yule nyoka atakuwa ni wa mizimu, kwa sababu hata yeye kama mimi ni kwamba nilimuona, lakini sio kwamba nimemuona kwa hali kama ya kawaida. Kwa sababu nimemuona yani usiku. Maana unaweza ukafanya kitu alafu unaweza saa nyingine ukaletewa. Kwa sababu nilikuwa nilivyofanya, basi nilimuona kwamba anakuja yule nyoka.